Na mpango uliokuwepo juzi, nilipata bahati mimi ya kukutana na yule balozi wa Iran. Nilimuuliza swali, nikamuuliza kwamba hivi unavyoona hii vita tunakwenda kushinda? Nilimuuliza swali hilo, hii vita tunakwenda kushinda? Akaniambia jawabu lake, akaniambia tangu Irani inafanya mapinduzi siku ya kwanza ilianza kujiandaa na vita tangu siku ya kwanza, yani tangu 1979 Irani inafanya mapinduzi, siku ya kwanza wao walikuwa wanajiandaa na vita. Kwa hiyo vita hii hata kama ikienda miaka 20, sisi tutapambana nao ndani ya miaka 20. Yani tutapambana nao ndani ya miaka 20. Hata kama itakuwa miaka 20, tuna uwezo wa kupambana kwa sababu tumejiandaa miaka 45 na tunajiandaa na vita hii. Sasa nikamuuliza, ikiwa wale watakuja ardhini wanashambulia wakileta jeshi la ardhini? Akaniambia katika vita ambayo tunaisubiri ni vita ya ardhini. Haya majawabu ananiambia balozi, katika vita ambayo tunaisubiri ni vita ya ardhini. Kuna kundi laitwa Hizbullah lina askari 250,000 na askari wa miguu 250,000. Yani wameandaliwa iwapo wale watakuja kwa vita ardhini, jeshi la watu 150,000 litaingia pale kuichukua Israeli. Na vita ya juu tumeshinda, kwa sababu mpaka dakika hii zile ndege ambazo zilizokuwa na rubani, drone zile za Muirani zimeshindikana. Yani mifumo ya anga ya Israel, mifumo ya anga ya Marekani imeshindwa kuzuia zile drones za Muirani. Maana yake Muirani yuko, teknolojia yake iko mbele kuliko mtu mwingine yoyote. Na moja ya maadili ya uandishi wa habari wanasema you have to report only the truth. Inatakiwa unapotoa taarifa utoe taarifa iliyokuwa ya kweli. Lakini wale wazayuni wanachokifanya, taarifa hawakupi wewe taarifa ya kweli, wanakupa taarifa wanayotaka wao. Yaani ikiwa Teherani inapigwa ndo wanaonyesha, lakini ikiwa kule panaharibika hawaonyeshi. Watu wanakufa, wanajeshi wa Marekani wamekufa. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, darsa yetu iliyopita katika tauhid tulikuwa tunaelezea habari ya kiyama na tukaeleza ardhul mahshar, ardhi ambayo kwa mujibu wa kauli ya wanawachuoni itakuwa ni ardhi iliyokuwa katika eneo la Middle East, eneo la Mashariki ya Kati. Itakuwa ndio eneo ambalo wanadamu watakusanywa siku ya Kiyama. Wanawachuoni wanasema hivyo. Wamehtilafiana wanawachuoni itakuwa eneo gani, itakuwa Sham kwa maana ya Yemen, na kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema itakuwa ni katika ardhi ya Palestina, katika ardhi ya Palestina. Lakini mahalu shahid ni kwamba wanadamu wote itakuwa makusanyo yetu au tutakusanywa katika ardhi ya Middle East. Wanawachuoni wanakubaliana hivyo. Na tukaeleza mambo kadhaa yaliyokuwa katika ardhi ya Middle East. Kwa nini Waislamu Middle East ni eneo letu la kimkakati? Tukaeleza sababu, tukasema kwa mujibu wa hadithi ya Mtume inayosema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, mtu asifunge safari kwenda kufanya ziara isipokuwa katika misikiti mitatu. Mtume akataja msikiti wa Haram ya Makka, msikiti wa Madina na msikiti wa tatu ni Baitul Maqdis. Misikiti hii mitatu Mtume kasema mtu asifunge safari kwenda kufanya ziara isipokuwa katika misikiti mitatu. Kwa hiyo tukaeleza ardhi ile ni ardhi ya kimkakati kwetu kwa sababu kuna msikiti miongoni mwa misikiti yetu mitukufu duniani, misikiti mitatu. Lakini tukaeleza tukasema ardhi ya Middle East ni ardhi yetu ya kimkakati kwa sababu ndo kibla yetu ya kwanza ilikuwa pale Waislamu. Na tukaeleza sababu nyingine tukasema ni eneo letu la kimkakati kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapelekwa mbinguni kwenda kupewa sala tano, Alikwenda pale kupandia pale kuelekea katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila samail a'la, mpaka wingu wa juu alipitia pale. Lakini tukaeleza sababu nyingine ya kimkakati ya Middle East kuwa ni eneo letu la kimkakati ni kwa sababu ni ardhi ambayo mitume mingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliteremshwa katika eneo lile la Middle East. Yaani ukianza kuhesabu mitume takriban 124,000 iliyopita utakuta mitume takriban 100,000 na yote iliteremshwa katika ardhi ya Middle East, Mashariki ya Kati. Nazungumzia Yaman, nazungumzia Syria, nazungumzia Lebanon, nazungumzia Iraq. Yamebadilika majina tu zama za leo, lakini zamani ilikuwa na majina yake, na mtume alikuwa, Mwenyezi Mungu alikuwa akipeleka mitume katika baadhi ya maeneo. Na unaona mitume imekuwa mingi iliyoteremshwa Middle East kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anatuma mitume kwa vitongoji fulani fulani. Kwa mfano, inaweza ikatokezea Wanyamwezi eneo la Tabora, pengine wanamuasi Allah katika dhambi fulani, Mwenyezi Mungu akawapelekea mtume Wanyamwezi tu. Ndio maana unaona mitume imekuja ikiwa mingi sana. Pengine labda Wadigo wakawa wanafanya dhambi aina fulani, na wataja Wadigo na Wanyamwezi kwa sababu na wamudu, au wengine si wataji. Pengine Wadigo wanafanya dhambi aina fulani, kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawapelekea mtume Wadigo tu. Ndio maana unaona mitume imekuwa 100,000 na kwa hiyo mitume mingi ilikuwa inakwenda kule. Kwa hiyo ni ardhi yetu ya kimkakati kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha mitume mingi sana katika ardhi ile. Kwa hiyo tukaeleza sababu nyingi sana kwa nini Middle East ni eneo letu la kimkakati kama Waislamu. Tulieleza katika darsa iliyopita, na tukaeleza madhila wanayoyafanya Wasayuni, madhila wanayoyafanya Wasayuni katika ardhi ya Middle East na dhulma wanayoifanya kwa ndugu zetu wa Palestina ambao wananyang'anywa ardhi yao na Wazayuni, ambao kiasli tulisema pale hakuna taifa laitwa Israeli. Na tukaeleza Banu Israili ni wakina nani. Tulieleza kwa wale ambao waliokuwa katika darsa iliyopita watakumbuka kwamba tulieleza Banu Israili ni wakina nani. Mwenyezi Mungu aliwataja ndani ya Qur'an, ya Bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, wale ambao Mwenyezi Mungu amewafadhilisha, Mwenyezi Mungu aliwaneemesha Banu Israili, Mwenyezi Mungu anawaita. Kuna mtu mmoja juzi nilikuwa namsikia anaelezea kuhusiana na Waisraeli, akasema wale wana akili sana, wale wameneemeshwa sana, wale hivyo, anawasifia wale sio. Yaani kama kuna sehemu panahitajika watu wasahihishwe waweze kuelewa kwamba wale sio wana Waisraeli ambao Mwenyezi Mungu amewataja kwenye Qur'ani, wale sio, wale ni Wazayuni ambao walikuja pale mwaka 1928 ndio walikuja pale. Wale ni Wazayuni, wale sio. Kwa hiyo asitokee mtu akasema kwamba wale ndio waliotajwa kwenye Qur'ani. Sio wale, wale ni Wazayuni. Na ndio maana utakuta wale Wayahudi wenyewe wenye asili ya Uyahudi wanaofuata dini ya Uyahudi hawapendezi na yale ambayo wanayafanya Wazayuni katika ardhi ya Middle East, hawapendezwi nayo. Na nikaeleza kwamba mtu anaweza kuwa ni Myahudi lakini asiwe katika Banu Israili. Banu Israili ni watoto 12 wa Yakubu. Hapa ndipo watu wanapochanganya madawa. Hapa nataka niparudie kabla sijaingia katika somo la leo. Watu wanachanganya madawa. Yaani mtu anaweza kuwa Myahudi lakini asiwe katika Banu Israili. Kwa hiyo unaponambia kwamba wale Banu Israili, maana yake wale ni katika kizazi cha Yakubu, wale sio katika kizazi cha Yakubu. Inawezekana wakawa wapo Mayahudi pale, inawezekana wakawa wapo Mayahudi. Na niliwaambia Mayahudi ni watu ambao wametokana na mtoto wa Yakubu ambaye alikuwa akiitwa Juda, ambaye yeye ndo asili yake walitokea Mayahudi hapo. Sasa wanaweza wakapatikana wafuasi wa Uyahudi, lakini wale sio katika Banu Israili, yani maana yake sio katika kizazi cha Yakubu. Kwa hiyo hapa hapatakiwi kuchanganya watu wapaelewe sana mahala hapo. Kwa hiyo asitokee mtu akawa anawasifu wale kwamba wana akili, wale wameneemeshwa, wale hivi, wale hivi, wale sio. Wale sio Banu Israili ambao Mwenyezi Mungu amewataja kwenye Qur'ani. Wale ni Wazayuni.
Waliohamishwa kutoka Ulaya wakaja wakavamia, wakachukua ardhi ile 1948, wakajitangazia kwamba wao ni taifa la Israeli, ndio mpaka leo mnawaona wako pale, lakini kwa asli hakuna taifa laitwa Israeli. Kwa darasa iliyopita tulizungumza katika muktadha huo, na sasa hivi tunaona vita inaendelea, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale mazayuni waweze kushindwa ile vita, kwa sababu ndugu zetu waliokuwa katika ardhi ya Palestina sasa hivi wanapumua. Wanapumua wale watu waliokuwa Gaza sasa hivi wanapumua, kwa sababu wale wazayuni wanashughulishwa na Wairani. Lakini nyinyi mnatambua katika moja ya tabia ya wazayuni, kila inapofika Ramadhani lazima waingie Palestina kwenda kufanya mauaji. Lakini sasa hivi mpaka inafika Ramadhani ya 20 hatujaona wale wazayuni kuingia Palestina kwenda kufanya mauaji, kwa sababu wanashughulishwa na Wairani. Kwa hiyo tunamuomba Allah aendelee kuwatia nguvu wale Wairani, aendelee kuwashughulisha wale wazayuni wasiendelee kuua ndugu zetu waliokuwa katika ardhi ya Palestina, maana wanaokufa pale ni ndugu zetu. Kila aliyetamka shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu anakuwa ni ndugu yetu, no matter atakuwa wa rangi gani, kabila gani, lakini huyu anakuwa ni ndugu yetu. Innamal mu'minuna ikhwa, wale wote ambao waliokuwa ni waumini wanakuwa ni ndugu. Kwa hiyo wale ni ndugu zetu. Kwa hiyo wakipigwa wazayuni, sie tunasherehekea kwa sababu wazayuni wanakuwa wanauawa, kwa sababu wale ni maadui wanaua ndugu zetu. Na uzuri ni kwamba wale Wairani wanaonekana wako peke yao na wale mabwana wakubwa wako wengi, lakini ajabu mpaka hivi sasa vita imewaelemea wale ambao ni wengi, vita imewaelemea. Na hii ni ishara ambayo tunaipata katika vita vya Badri. Juzi ilikuwa mwezi 17. Juzi ilikuwa mwezi 17. Niongee hiki kipande kisha niingie katika darasa ya leo. Ilikuwa mwezi 17. Ukisoma katika historia, mwezi 17 ndio mwezi ambao Waislamu walipigana vita ya Badri. Na vita ya Badri ndio vita ya kwanza ya Waislamu kupigana katika ulimwengu. Baada ya kuhamia Madina, Waislamu walikuja kupigana vita ya Badri. Na wanawachuoni wanatuambia vita ile ilikuwa mwaka wa pili baada ya Mtume kutoka Maka kuhamia katika mji wa Madina, ndio vita ya kwanza. Na Waislamu wamekwenda kupigana ile vita wakiwa 313. Hii ndio kauli yenye nguvu kwa wanawachuoni kwamba Waislamu walikuwa 313. Makafiri walikuwa takriban 1000 na Waislamu wanakwenda kupigana vita ya Badri wakiwa wachache, wanakwenda kupambana na jeshi la watu 1000 na baadhi ya wanawachuoni wa history wanasema walikuwa 1200. Yaani kama unavyoona leo Marekani na superpower yake ameungana na Israeli na mataifa mengine wanataka kumsaidia Marekani, lakini bado yule Mwirani anakuwa yuko peke yake, anaonekana mnyonge, dhaifu, lakini bado anapata tabu, kama ilivyokuwa Waislamu wanavyopigana katika vita ya Badri. Mwenyezi Mungu anasema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Mwenyezi Mungu aliwanusuru nyinyi Waislamu katika vita ya Badri. Mwenyezi Mungu anasema aliwanusuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vita vya Badri, hali ya kuwa nyinyi Waislamu mlikuwa wanyonge, mlikuwa dhaifu, lakini Mwenyezi Mungu aliwanusuru. Na Waislamu walipata ushindi katika vita ile ya Badri juu ya uchache wao, lakini walipata ushindi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza walikuwa wakipigania haki moja, pili walikuwa na ikhlasi ya kweli, tatu walikuwa na imani. Ndio maana Waislamu walishinda katika ile vita. Watu wakiwa na ikhlasi, wakiwa wapo katika haki, Mwenyezi Mungu huwa anawapa msaada, ndio inapokuwaga. Ndio maana Allah katika Qur'ani anasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kuna makundi mangapi madogo yaliweza kupata ushindi dhidi ya makundi makubwa kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lile kundi dogo haliwezi kupata ushindi dhidi ya kundi kubwa isipokuwa lazima wawe na ikhlasi, pili wawe katika haki, tatu wawe na imani ya kweli. Mwenyezi Mungu lazima awape ushindi watu wao. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa analeta nusra yake kwa watu hao. Lazima Mwenyezi Mungu alete nusra yake. Ndio maana darasa lililopita nikawaambia haitokuja kutokea wale wazayuni wakamshinda Mwirani. Niko hapa na meza inapiga.
Haitokuja kutokea mzayuni akafanikiwa kummaliza yule Mwirani au akashinda ile vita, haitokuja kutokea. Na siku utakayoona Mwirani kaanguka kwenye ile vita, maana yake kuna mahala na yeye Mwirani kaingia kwenye unafiki, Mwenyezi Mungu ataamua kumwacha. Lakini kama wakisimama katika haki vile vile, basi mzayuni anakuwa hawezi kumshinda yule abadan ila qiyami saa, hataweza kumshinda. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala ndio watu pekee ambao amewaonyesha kuwa hawa wanaweza kushindana na mzayuni. Kwa hiyo lazima Allah awape msaada wale. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kuna makundi mangapi madogo yaliweza kupata ushindi dhidi ya makundi makubwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vita ya Badri, moja ya miujiza, Mwenyezi Mungu alileta malaika 1000. Mwenyezi Mungu alileta malaika 1000 katika vita ya Badri. Aliwateremsha kuja kumsaidia Bwana Mtume Muhammad. Yaani ilionekana makafiri wanakatika vichwa, alafu anayekata vichwa ilikuwa haonekani. Vita ya Badri ilikuwa na miujiza hiyo. Bali Mtume ilikuwa anashika mchanga anawamwagia makafiri, ule mchanga ulikuwa ni silaha. Yaani ulikuwa ukimpata kafiri mmoja ilikuwa anaanguka mchanga ule. Mwenyezi Mungu anasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Mtume haukutupa wewe mchanga isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetupa ule mchanga. Yaani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, sio wewe isipokuwa msaada umetoka kwangu. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Ndio wanawachuoni wanasema Muislamu akiwa yupo katika mtihani na maadui, akiwa yupo katika mtihani na maadui, kisha akawa ameichukua aya hii, akachukua mchanga akaisomea kwa idadi ya mara 73, basi Allah subhanahu wa ta'ala anajalia ule mchanga kuwa ni silaha kwa maadui wake. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Ulama wanatupa siri, wanatupa kodi hiyo iliyokuwepo katika Qur'an. Yaani Qur'ani ina kodi zake. Kuna baadhi ya ayati zipo mtu akizitumia vizuri inakuwa ni silaha, kama alivyotumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata ile aya wakati Mtume anatoroka, wakati makafiri wa Maka wanataka kumuua Mtume, anatoka Maka anaelekea Madina, wamekwenda kuzingira kwenye ile nyumba na wameweka walinzi pale kwamba Mtume asitoke waje wamuue. Lakini ajabu ni kwamba Mtume alitoka na wale makafiri wakawa wamepigwa na usingizi mzito, mfano wake hakuna. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Tukajalia kizuizi, kizingiti mbele yao na nyuma yao, faaghshaynahum, tukawagubika wale watu, fahum la yubsirun, wakawa hawaoni, hawamuoni Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu aliwafunika. Wanawachuoni wanasema aya hii mtu akitaka apate nusura mahala popote anaweza kupata nusura kwa aya hii. Waja'alna, ipo katika suratu Yasin, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtu akiwa yupo katika mitihani, maadui pengine au shida au mahala au pengine ana kesi mahakamani na anaona amedhulumiwa, adui yake anataka kumshinda, basi akikariri aya hii, ulama wanasema anapata nusra mtu huyo. Mtume alipita pale, wale wakapigwa na usingizi, wanakuja kukurupuka, mtume kashakimbia, yupo kampita Abubakari, hao wameondoka zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza kuwapa msaada watu ambao wapo katika haki hata kama wakiwa ni wachache. Kwa hiyo mimi naamini vita ile ya Badri inaleta somo pia kwa wale watu ambao watakaokuwa wanapigana kwa ikhlasi na wakiwa wapo katika ukweli, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa ushindi. Tena Waislamu walipigana katika vita ya Badri wakiwa na farasi wawili. Unajua vitani wakati ule ilikuwa vita vinapiganwa, nyenzo ya vita ilikuwa ni farasi kupigania vita. Yaani huwezi kupigana vita na ngamia. Yaani vita lazima upigane na farasi, ukimbie, ushike panga, upige huyu, uchukue mkuki, na farasi wale wanakimbia katika vita. Sasa Waislamu wamekwenda kupigana vita, makafiri wapo 1000 na wote wana farasi. Lakini Waislamu ajabu ni kwamba wenyewe wamekwenda wana farasi wawili. Na wamekwenda vitani wana ngamia 70. Ngamia 70, farasi wawili. Waislamu wako 313.
Na nyinyi mnajua aliyekuwa kwenye farasi juu, aliyekuwa kwenye farasi akishika mkuki, wewe uliyekuwa chini huku huwezi kumpiga mkuki. Yaani yule aliyekuwa juu anakuwa ni wepesi kukumaliza. Lakini ajabu, Waislamu walishinda kwenye ile vita japokuwa walikuwa na farasi wawili. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akilitaka lake akisema kuwa linakuwa. Almuhimu mtu awe na ikhlas, awe na imani ya kweli, basi Mwenyezi Mungu akilitaka lake jambo hilo linakuwa. Kwa hiyo mimi naamini kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala wazayuni watashindwa, japokuwa Irani anaonekana kama vile iko peke yake, lakini kwa kuwa kuna nia ya dhati anayo, atamshinda mzayuni ambaye tayari tunaona anaanza kukimbia. Na watu hamuonyeshi tu. Juzi nilikuwa nawaambia watu mahala propaganda iliyokuwepo hivi sasa katika vituo mbalimbali vya habari kwamba hamuonyeshi uhalisia wa mambo yanayoendelea pale katika ardhi ya Middle East, lakini kimsingi ni kwamba Tel Aviv imechakaa. Tel Aviv imechakaa, Haifa imechakaa. Yani ukionyeshwa uhalisia wa picha na namna wale wazayuni wanavolia, yani huwezi kuamini, imechakaa. Ila wanachokifanya wao wanakulisha ile picha wanayotaka wao wewe uione. Chombo cha habari kama CNN ni cha Wayahudi. Chombo cha habari kama DW ni cha Wayahudi. Chombo cha habari kama Al Jazeera, zamani Al Jazeera, zamani kabla Wayahudi hawajainunua, manake Al Jazeera imenunuliwa na Wayahudi. Usije ukakaa ukaamini kwamba habari Al Jazeera ni Al Jazeera imenunuliwa na Wayahudi. Kwa hiyo vyombo vya habari BBC na yenyewe ni ya Wayahudi. Kwa hiyo wanachagua picha ama story ya kukupa. Unajua katika uandishi wa habari kuna kitu wanakiita ni ethics of journalism, maadili ya uandishi wa habari. Na moja ya maadili ya uandishi wa habari wanasema you have to report only the truth. Inatakiwa unapotoa taarifa utoe taarifa iliyokuwa ya kweli. Lakini wale wazayuni wanachokifanya, taarifa hawakupi wewe taarifa ya kweli, wanakupa taarifa wanayotaka wao. Yaani ikiwa Teherani inapigwa ndo wanaonyesha, lakini ikiwa kule panaharibika hawaonyeshi. Watu wanakufa, wanajeshi wa Marekani wamekufa, zile bezi zilivyolipuliwa wewe hujaonyeshwa. Yaani wanakuonyesha habari wanayotaka, lakini kimsingi ni kwamba wale jamaa mpaka sasa hivi wako hoi na wanachakaa, hali ni mbaya. Lakini haya hawayasemi. Na mpango uliokuwepo juzi, nilipata bahati mimi ya kukutana na yule balozi wa Iran. Nilimuuliza swali, nikamuuliza kwamba hivi unavyoona hii vita tunakwenda kushinda? Nilimuuliza swali hilo, hii vita tunakwenda kushinda? Akaniambia jawabu lake, akaniambia tangu Irani inafanya mapinduzi siku ya kwanza ilianza kujiandaa na vita tangu siku ya kwanza, yani tangu 1979 Irani inafanya mapinduzi siku ya kwanza wao walikuwa wanajiandaa na vita. Kwa hiyo vita hii hata kama ikienda miaka 20 sisi tutapambana nao ndani ya miaka 20. Yaani tutapambana nao ndani ya miaka 20. Hata kama itakuwa miaka 20 tuna uwezo wa kupambana kwa sababu tumejiandaa miaka 45 na tunajiandaa na vita hii. Sasa nikamuuliza ikiwa wale watakuja ardhini wanashambulia wakileta jeshi la ardhini, akaniambia katika vita ambayo tunaisubiri ni vita ya ardhini. Haya majawabu ananiambia balozi, katika vita ambayo tunaisubiri ni vita ya ardhini. Kuna kundi laitwa Hizbullah lina askari 250,000 na askari wa miguu 250,000. Yaani wameandaliwa iwapo wale watakuja kwa vita ardhini, jeshi la watu 150,000 litaingia pale kuichukua Israeli. Kwa hiyo tumejiandaa na vita ya chini, na hawawezi kuja chini, wanajua hawawezi kuja chini. Na vita ya juu tumeshinda, kwa sababu mpaka dakika hii zile ndege ambazo zilizokuwa na rubani, drone zile za Muirani zimeshindikana. Yaani mifumo ya anga ya Israel, mifumo ya anga ya Marekani imeshindwa kuzuia zile drones za Muirani. Maana yake Muirani yuko, teknolojia yake iko mbele kuliko mtu mwingine yoyote. Marekani anadhalilika muda huu. Yaani anachodhalilika Marekani, watu walikuwa wanaamini Marekani ni super power, na watu walikuwa wanaamini Marekani ana teknolojia kubwa kuliko nchi yote duniani.
Lakini Muirani ni kwamba anatengeneza drone. Yule balozi ananiambia drone moja ya Muirani ina thamani ya dola 30,000. Piga mahesabu dola 10,000 sawa sawa kama na milioni 28, almost milioni 28. Piga mahesabu. Sasa piga mahesabu drone moja milioni 28 mara tatu itakuwa ni shilingi ngapi? Yaani na range hapo kwenye milioni 70 na kitu au 80. Sasa milioni 80 na range hapo. Marekani anatumia mfumo wa Iron Dome kuzuia ndege moja isiyokuwa na rubani kuja kupiga, kila akirusha nani yake moja kuzuia kulipua, inatumia almost bilioni 1.5. Ule mfumo ukirusha nani yake moja kuzuia ile ndege isiyokuwa na rubani kuilipua, ikienda bilioni 1.5. Yaani Muirani anamtia hasara Marekani na Muisraeli kwa kiwango hiko. Yeye anarusha drone yenye thamani ya milioni 80, yule bwana anarusha nani yake moja kwenda kuzuia kwa thamani ya bilioni 1.5. Ndio namna anapopata hasara sasa hivi Marekani na Muisraeli pale katika ardhi yake. Kwa hiyo Muirani yuko mbele, na mbaya zaidi teknolojia anayoitumia Muirani ni ya mwaka 1973. Yaani teknolojia ya miaka hiyo, bado teknolojia yake mpya haja. Kuna mtu mmoja aliuliza swali akasema, mbona Muirani hapigi pale Washingtoni? Muirani mbona hapigi pale Washington? Yaani Muirani ana bomu ya hypersonic yenye kwenda kilomita 15,000 kutoka Irani mpaka Washingtoni ni kilomita 9500 kama na 80 kutoka Irani kwenda Washington, Marekani, ndani ya Marekani kilomita 9500 kama na 80. Muirani ana bomu hypersonic lenye kwenda kilomita 15,000. Unaona? Yaani maana yake ana uwezo wa kutoka Irani mpaka Washington akapiga. Lakini huwezi kwenda kupiga kule kwa sababu yule ana base hapa. Wema, unajua ukimmaliza Muisraeli ndio umemmaliza Marekani. Ukimmaliza Muisraeli ndio umemmaliza Marekani. Yaani Marekani anategemea teknolojia ya Muisraeli na ndio watu ambao anawategemea kwenye teknolojia. Kwa hiyo ukimmaliza yule umemmaliza. Sasa huna haja kwenda kupiga kule. Wewe piga huyu huyu Muisraeli huyu. Piga huyu huyu. Ukimmaliza huyu umemaliza vita. Na bezi zote uzuri kashamaliza. Yaani hakuna bezi pale Middle East ambayo Muirani hakuipiga. Bezi zote kapiga, zote kapiga. Na askari wengi wa Marekani wamekufa. Bezi zote, hakuna bezi. Bahrain kapiga, Qatar kapiga, Dubai kapiga, Saudia kapiga, yani Iraki kapiga. Hakuna bezi unayojua wewe Middle East ambayo Muirani hakupiga. Na hakuna Iron Domes, mifumo ya kuzuia hata moja iliyoweza kuzuia Irani asiende kupiga. Yaani unaweza ukaona yule jamaa namna gani na teknolojia ya hali ya juu. Kwa hiyo vita mpaka muda huu wale wa Irani uelekeo wa vita wao ndio wameshinda. Uelekeo wa vita mpaka muda huu wao ndio wameshinda wa Irani. Na ikitokea sasa hivi ceasefire, wakakaa mezani vita isimame, Muirani ndio kashinda vita. Na ndio kitu ambacho Marekani hataki kuandikwa kwenye historia kwamba ameshindwa vita na Muirani, hataki. Sasa namna gani atajitoa kwenye vita ndio kitu ambacho anakitafuta muda huu, kwa sababu kashachokoza. Vijana wanasema kayakanyaga. Na Muirani kashamwambia umeanzisha, mimi ndio najua lini nitamaliza. Umeanzisha, mimi ndio najua lini nitamaliza. Kwa hiyo anatafuta njia za kumaliza vita, lakini anashindwa kwa sababu vitabu vitaandika Muirani ameshinda vita, na yeye hataki iko kitu, kwa sababu haijawahi kutokea katika historia ya Marekani ikaandikwa kwamba ameshindwa, isipokuwa yeye anataka kushinda vita. Hapo ndo kwenye shida. Lakini mpaka muda huu hali ni mbaya. Imefika hatua wanakwenda kumuomba Zelensky msaada ya mifumo ya Iron Dome kuja kuzuia zile ndege zilizokuwa na rubani za Wairani, mifumo wanakwenda kumuomba Zelensky, wakati Zelensky mwenyewe naye ana hali mbaya kule kwa Mrusi. Leo Marekani anakwenda kutafuta msaada. Kwa hiyo msingi wangu wa maneno yangu haya kabla sijaingia katika somo hili dogo la leo ni kwamba ile aya inayosema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, kuna makundi mangapi madogo yaliweza kupata ushindi dhidi ya makundi makubwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili halikuwa somo langu la leo, isipokuwa somo lijalo Mwenyezi Mungu akijalia nitakuja kueleza geopolitics katika mtazamo mwingine, kuhusiana na yale yanayoendelea pale Middle East. Japokuwa kuna maswali mengi kwa Waislamu, sisi Ahlus Sunna kuna maswali mengi. Je, Mashia ni Waislamu au sio Waislamu? Kuna maswali mengi. Sasa haya maswali lazima yajibiwe.
Kwa sababu sasa hivi unavyoona watu wengi wapo upande wa Iran, lakini pia anakuja maswali kwamba je, hao Waislamu au sio Waislamu? Sasa haya maswali lazima yajibiwe, kwa sababu watu waweze kujua kwamba Wairan wana misimamo gani na sisi tumetofautiana nao katika dini, kwa sababu wanatamka shahada, lakini kuna maeneo tunaachana kwenye akida. Wanatamka shahada, lakini kuna maeneo kwenye akida tunaachana na wao. Sasa katika moja ya sehemu ambayo Wazayuni wamefanikiwa na Mayahudi ni ile farqi tasud, wagawe watawale. Hiyo wamefanikiwa sana, yani kutugawanya kimadhehebu, huyu salafi, huyu si sufi, huyu ansaru sunna, huyu nani, yani kila mmoja anajiona bora, kila mmoja anajiona. Hapo wamefanikiwa sana wale jamaa. Na siku Waislamu wakizinduka lao likawa moja, wallahi Uislamu unapata iza, unapata nguvu duniani. Lakini leo Waislamu wako lumwage lumwage kwa sababu tumefanikiwa jamaa wamefanikiwa kutugawa. Unajua wakati Mtume anatoka Maka anahamia Madina, alikuta pale Madina kuna makabila hayo matatu. Kuna kabila la Mayahudi laitwa Banu Qainuqa, kuna kabila lingine laitwa Banu Nadhiri, kuna kabila lingine laitwa Banu Quraidha. Haya yalikuwa makabila matatu ya Kiyahudi Mtume aliyakuta pale. Aliyakuta pale Madina makabila matatu haya, makabila ya Kiyahudi. Alafu pale Madina kulikuwa na makabila wenyeji. Kulikuwa na makabila wenyeji. Hapa napo kuna swali hapa, ndio maana unaweza kujiuliza, kwani ule ufalme wa Saudia wale ni wenyeji wa, kwani wale Makuraishi wako wapi? Mbona wale ule ufalme wa Saudia sio Makuraishi? Wale Makuraishi wa Maka wako wapi? Unajua hapa napo kuna maswali hapa. Ule ufalme wa Saudia umetoka wapi? Unajua unaweza ukajiuliza kwa nini ule ufalme wa Saudia unaobei kwa Marekani? Kwa nini wameruhusu Marekani aweke base na ardhi ya Saudia, ardhi ya Waislamu? Kwa nini? Kwa nini wanaobei? Wale wenyeji wenyewe wa Maka wako wapi? Wale Makuraishi wako wapi? Banu Hashim wako wapi? Unajua wale sio ukoo wa Makuraishi, wale sio Banu Hashim. Wale wenyewe wako wapi? Wale asili ya pale wako wapi? Sasa Mtume wakati anatoka Maka anakwenda Madina alikuta makabila matatu ya Kiyahudi hayo. Alafu kulikuwa na makabila mawili ambao ndio wenyeji wa Madina. Walikuwa Khazraj, walikuwa na Ausi. Makabila haya mawili ndio makabila wenyeji wa Madina. Haya matatu haya yalikuwa ni makabila ya Kiyahudi yalihamia pale. Lakini Mtume alivyokuta pale Madina alikuta hivi, wale Wayahudi wale makabila matatu ndio wenye uchumi na wale ndio wenye nguvu pale Madina, wale ndio wenye kila kitu. Wale wenyeji wa Madina wale Ausi na Khazraj wakawa ndio wapohoi kiuchumi. Yaani kama unavyoona leo Wakinga Kariakoo ndio wana nguvu, alafu si wakina Wagalainda kutogwa Wazaramo tumeenda kupelekwa Tegeta huko Mlazinyala Mwanaukome tunakaa huko. Ndivyo ilivyokuwa pale Madina. Yaani wale Ausi na Khazraj wenyeji wamekuwa hawana nguvu. Lakini wale Banu Nadhiri, Banu Quraidha na Banu Kainuka Mayahudi ndio wamekuwa na nguvu na uchumi wote wanao wao. Mtume aliwakuta hivyo pale. Kuna kitu kimoja walikuwa wanakifanya wale Mayahudi wa Madina. Walikuwa wanawagombanisha hao wenyeji, yani Ausi na Khazraj walikuwa wanagombana. Inaitwa divide and rule, farriq tasudi, wagawe watawale. Kama mnavyoona leo tulivyogaiwa mapote mapote hivi, Ansari, Salafi, Sufi, huyu afai, huyu Shia, huyu nani. Yani hiyo propaganda iliyokuwepo leo Mtume aliikuta wakati ule Madina. Mtume akakaa akaangalia, kumbe hawa Wayahudi wamekuwa na uchumi hapa, wana nguvu kwa sababu wanawagombanisha hawa. Alichokifanya Mtume, tarehe inasema aliwaunganisha wale Ausi na Khazraj. Kwanza aliwaunganisha, akawapatanisha, lao likawa ni moja. Walivyoelewana wale Ausi na Khazraj, wale wenyeji wa Madina, kilichofuatia Mtume, tarehe inasema akha baina almuhajirina wal ansar. Kisha Mtume akawaunganisha udugu baina ya muhajirina na ansar, yani waliotoka Maka na wale wenyeji wa Madina. Mtume akawaunganisha wakawa kitu kimoja, yani wakapendana, wakaelewana. Na Mtume ikafikia mahala akamwambia, wewe mwenyeji wa Madina, ndugu yako atakuwa fulani anatoka Maka. Kwa mfano Saadi ibn Rabi' alikuwa mwenyeji wa Madina. Abdurrahman ibn Auf alikuwa ni mtu aliyetoka Maka, ni mtu kaamia, kama vile Mnyamwezi katoka zake Tabora, si Msukuma katoka Mwanza kaja Dar es Salaam hapa.
Kwa hiyo akamwambia, wewe Abdurrahman bin Auf, kuanzia leo ndugu yako atakuwa ni Saadi ibn Rabi', huyu ndio ndugu yako. Wewe fulani bin fulani, ndugu yako atakuwa fulani. Mtume akawaunganisha udugu, kwa sababu Mtume alikuwa kashajua kwamba hawa watu wa Madina hapa hawaelewani, kwa sababu hawa wanagombanishwa na Myahudi, na Myahudi silaha yake kubwa ili aweze kutawala mahala na ili aweze kujiimarisha lazima wagombanishe. Ndio maana mnaona Waarabu wale hawaelewani, wale Waarabu hawaelewani. Kwa nini? Kwa sababu anajua Marekani na Myahudi anajua hawa wakielewana, hawa wakielewana, hawa hakuna anayeweza kuwatawala, hakuna anayeweza kuwatawala. Lakini kinachotokea anachokifanya, anawagombanisha wao kwa wao, alafu yeye anaendelea kuwatawala. Ndio maana unaona hata Muammar Gaddafi wakati anakwenda kupigwa, wale Waarabu wenzie nao wakawa wanamwangalia hivi, hakuna aliyekuwa anakwenda kumgombelezea. Yaani kama nyumbu, yaani nyumbu, simba akiwa anakwenda kuchukua, wale nyumbu wengine wanakaa wanatazama hivi. Kwa wingi wao wangekuwa wanaweza kwenda kumvamia simba mwenzao asichukuliwe. Lakini ajabu ni kwamba kwenye kundi la nyumbu 1000 simba anachukua nyumbu na anamla, wale wamekaa wanatazama wameinama chini. Ndio Waarabu wanavyofanywa na Marekani na Wayahudi. Sasa Mtume alikuta hivyo katika mji wa Madina, akaona dawa yake hapa ni kuwaunganisha. Mtume akaunganisha udugu uliokuwa very strong, imara sana, kiasi ambacho Saadi anamwambia Abdurrahman bin Auf, mimi nina mashamba, wewe ni ndugu yangu, umekuja kutoka Maka, mimi nina mashamba hapa, hebu chagua katika shamba langu moja nikupe ili ufanye maisha katika mji wa Madina hapa. Tazama namna Mtume alivyounganisha udugu hawa, yaani walielewana. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea, Abdurrahmani anamwambia ndugu yake Saadi ambaye ni mwenyeji wa Madina, akamwambia barakallahu fi malik wa ahli, Mwenyezi Mungu akubariki katika mali zako bwana. Akamwambia hal min suqin fihi tijara, kuna soko lolote ambalo ndani yake kuna biashara hapa? Yani Abdurrahman bin Auf anataka kufanya biashara. Saadi akamchukua Abdurrahman bin Auf akampeleka sokoni, akawa anafanya biashara. Baada ya muda kadhaa, Abdurrahman bin Auf akawa ni multi-billionaire katika mji wa Madina. Na Mtume alivyokuwa na akili, alipofika Madina alikuta Mayahudi wana soko lao laitwa Suqu Banu Qainuqa. Ni soko la Mayahudi. Mtume alilikuta Madina, soko la Mayahudi, Suqu Banu Qainuqa, Mtume alilikuta. Mtume akajua ili tuweze kuwa na uchumi tusitegemee kufanya biashara kwenye soko la Mayahudi. Mtume akaenda akaanzisha soko lake. Lile soko linaitwa Suqu Munakha, liko mpaka leo katika mji wa Madina. Waliokwenda Madina watakuwa wanalijua Suqu Munakha. Soko hilo limeanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na akawaambia Waislamu, nendeni mkafanya biashara katika soko lenu, msiende katika soko la Mayahudi. Aliyebakia katika soko la Mayahudi aliyekuwa anafanya biashara alikuwa ni Abdurrahman bin Auf na Uthman bin Affan. Watu wawili hawa ndio waliobakia katika soko la Mayahudi. Unajua kwa nini Mtume aliwabakisha watu hao wawili? Kwa sababu Abdurrahman bin Auf alikuwa ni mjanja kwenye biashara na Uthman bin Affan alikuwa ni mjanja kwenye biashara. Mayahudi kwenye soko lao walikuwa bidhaa zao wanaweka bei juu, na walikuwa wanaweka na mariba, wanaweka na kodi na mambo chungu mzima. Abdurrahman bin Auf kwenye soko la Mayahudi alipokuwa anafanya biashara, yeye kwenye bidhaa zake ilikuwa haweki bei ya juu sana. Ilikuwa haweki bei ya juu sana. Kwa hiyo wateja wengi wakawa wanakwenda kwa Abdurrahman bin Auf. Kwa hiyo baada ya muda wakajikuta Mayahudi katika soko lao wenyewe hawafanyi biashara isipokuwa biashara anafanya Abdurrahman bin Auf. Lakini kule nako Waislamu wana soko lao wameanzisha, laitwa soko Munakha, liko mashariki mwa Madina. Soko Munakha, Waislamu wanafanya biashara kule. Huku kwenye soko la Mayahudi, Abdurrahman bin Auf na Uthman bin Affan wamebakia wanafanya biashara, wanawanyong'onyesha kiuchumi Mayahudi. Baada ya muda Mayahudi wakaanguka kiuchumi. Baada ya muda, tazama Mtume alivyokuwa intelligent. Mtume alikuwa na akili sana, alikuwa na akili nyingi sana. Baada ya miaka kadhaa Mayahudi wakaanguka kiuchumi. Unajua uchumi ni wa biashara ni za Waislamu duniani, asikuongope mtu. Biashara ni za Waislamu duniani. Biashara ni za Waislamu duniani tangu enzi ya Mtume Muhammad. Yaani wafanyabiashara wakubwa ni Waislamu. Na ukitaka ufanikiwe kwenye maisha, fanya biashara. Ukitaka ufanikiwe kwenye maisha, fanya biashara.
Na Waislamu walifanikiwa mpaka akazalika Abdurrahman bin Aufi. Mara nyingi wanapenda kusema kwamba mimi huwa nafuatilia jarida moja Marekani inaitwa Forbes. Forbes, jarida moja la Kimarekani. Lile jarida huwa linaandika rekodi mbalimbali za watu mbalimbali mashuhuri duniani. Huwa zinaandika watu matajiri, watu kadha, watu kadha. Yaani huwa linatoa research au utafiti ambao wamefanya. Wenyewe wameandika mtu tajiri duniani mpaka muda huu ninavyozungumza na nyinyi, aitwa Elon Musk. Elon Musk, utajiri wake dola trilioni 1, dola trilioni 1 Elon Musk. Anamiliki kampuni inaitwa Tesla. Tesla ni kampuni ya kutengeneza magari ya kifahari, Tesla. Lakini pia Elon Musk anamiliki kitu kinaitwa Starlink. Ni mkonga wa internet wa kidunia Starlink. Huyo Elon Musk ana utajiri mkubwa sana. Jamaa ana asili ya South Africa, lakini inasemekana ni Myahudi. Ni Myahudi. Ana asili ya Afrika ya Kusini, lakini ni raia wa Marekani, lakini jamaa ni Myahudi. Ndio inasemekana ana pesa nyingi, trilioni 1. Lakini utafiti uliofanywa na wanawachuoni wanasema utajiri wa Abdurrahman bin Aufi umezidi utajiri wa Elon Musk. Utajiri wa Abdurrahman bin Aufi, yani asset, unajua utajiri ni asset. Asset ambazo ameacha Abdurrahman bin Aufi na dhahabu ambayo ameacha Abdurrahman bin Aufi kwenye hazina yake, ukipiga mahesabu imezidi utajiri ambao waliokuwa nao Elon Musk leo. Lakini Abdurrahman bin Auf alikuja kutoka Makka kwenda Madina akiwa lofa, hana kitu, na utajiri na mali walikuwa nayo Mayahudi. Lakini baada ya muda utajiri ukawa ni wa Waislamu, na Waislamu wakamtoa bilionea aliyekuwa anaitwa Abdurrahman bin Auf. Kwa hiyo Mtume alibadilisha mkakati katika mji wa Madina. Mwisho wa siku kilichotokea, wale Mayahudi wa Madina wakaanguka kiuchumi. Nini kilikuwa kinafuatia? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika vita mbalimbali ilikuwa anakwenda kununua silaha kwa Mayahudi. Kwa mfano kama sisi hapa huwa tunanunua silaha kwa Waisraeli, yani serikali huwa inanunua silaha kwa Israeli au China, yani mataifa makubwa ambayo yana teknolojia kubwa, tunanunua silaha. Na ilifika mahala Mtume alipokuwa Madina, alipokuwa anataka kupigana vita, silaha walikuwa wanamiliki Mayahudi, wao ndio wanatengeneza, wana viwanda vya kutengeneza silaha pale Madina. Wakati mmoja wa vita, Mtume akaenda kuingia nao mkataba, watamuuzia silaha. Vita vimefika, anakwenda kuambia jamani, nimefuata silaha zangu. Mayahudi wakamwambia hatuuzi silaha. Yaani lengo lao wanataka Mtume aende akapigwe katika vita. Mtume akagundua, kumbe hawa Mayahudi natakiwa mimi nitengeneze watu wangu ambao wana uwezo wa kutengeneza silaha, niachane nao. Mtume alichokifanya akateua watu 10, akawapeleka Sham, akawapeleka Yemen huko Sham kwenda kujifunza elimu ya utengenezaji wa silaha. Wale watu wakaenda wakajifunza, kisha wakarudi. Walivyorudi, Mtume akafungua workshop, akafungua masna, kiwanda maalum cha kutengeneza silaha na kuwafundisha watu wengine. Baada ya muda Waislamu wakawa hawanunui silaha kwa Mayahudi tena, wakawa na viwanda vyao vya kutengeneza silaha. Huyo ndio Mtume Muhammad. Na hivi ndivyo alivyowashinda Mayahudi. Aliwashinda kiuchumi, lakini baada ya kuwashinda kiuchumi aliwashinda kielimu kwa kutengeneza watu wenye elimu ya kutengeneza zana mbalimbali za kivita. Mtume aliwashinda hivyo. Mwisho wa siku Mayahudi wakaanguka katika mji wa Madina. Lakini mwanzo ilikuwa wanawapiganisha na wanawagombanisha wale wenyeji wa Madina. Lakini alipokuja Mtume akawaambia enough is enough, akawaunganisha wale wakawa wanapendana. Ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yani waliwapenda ndugu zao waliotoka Maka kuhamia katika mji wa Madina. Ilifika mahala walikuwa wapo tayari kuwapa vile vichache ndugu zao, wanajidhiki wao kuwapa ndugu zao waliotoka Maka, japokuwa wenyewe wana uhitaji, lakini walifanya hivyo kwa mapenzi ya kuwapenda ndugu zao, waliwapa. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mtume akawaunganisha, lao likawa ni moja, walipendana sana. Kwa hiyo Myahudi ili atawale lazima wapiganisha, wagombanishe. Ndio mnaona hii fitna leo imeingia baina yetu Waislamu kwa Waislamu. Leo Waislamu kwa Waislamu fitna hii imeingia. Siku moja Nimeswali msikiti mmoja pale Ubungo, Oilcom pale, kuna kimsikiti kimoja kidogodogo pale. Alisimama imamu mmoja kama miaka 9 iliyopita nyuma hiyo. Alisimama imamu mbele. Baada ya kusimama imamu mbele, akasema stau sufufakum, stau stau, nyosheni safu, watu wanyosha safu. Baada ya hapo imamu akaambia yule ambaye ni mwanamke asogee safu ya nyuma. Mimi nikaanza kuangalia mwanamke nani hapa? Mwanamke asogee safu ya nyuma. Akatokea mtu mmoja akamwambia, shehe, kuna bwana mmoja kanzu yake ilikuwa ndefu, kumbe ilikuwa sio, yani ni isbali, yani kanzu yake imekuwa mpaka inaburuzika huko chini. Akamwambia, shehe, rudi nyuma kwa. Akamwambia, sasa anambia mwanamke, wewe kanzu yako ndefu, rudi nyuma. Unaona maneno yalivyokuwa, kwa sababu yule kanzu yake ndefu anaitwa mwanamke arudi nyuma. Yani hali imefikia hivyo kwamba wewe ukiwa kwenye mtazamo wa aina fulani, mwingine anakuona, yani imefikia katika kiwango hiko. Bali ilifikia mahala hapa ikaja fitna ya watu kulishana imani za ajabu ajabu, watu wa harakati hapa, kutukana viongozi, kutukana, yani ilikuwa vurugu, fimbo msagulano, unaonekana wewe kafiri. Ilifika hatua hapo mpaka kuna watu baba zao walikuwa waongei nao, kisha kisa shikamoo tu, shikamoo bida, shikamoo bida. Yani mtu aongee na baba yake mzazi, ukiuliza sio mtu wa sunna. Ilifikia kiwango hiko, tumegombanishwa, tukafarakanishwa, tukawa hatuna nguvu mpaka leo mnavyoona. Siku Waislamu wakitoka kwenye usingizi huu usingizi tuliokuwa nao huu ambao Mtume aliuondoa pale Madina, wallahi Waislamu wanapata izza katika ulimwengu, na ndio kitu kikubwa wanachokiogopa makafiri. Yaani kama kuna kitu wanakiogopa makafiri ni Waislamu kuungana lao likawa moja. Iko ndio kitu kikubwa wanakiogopa, kwa sababu wanawajua hawa watu kwamba hawa wakiwa wamoja hawa hakuna anayeweza kuwatawala Waislamu. Kwa hiyo Mtume alikuta hiyo hali akawaunganisha Waislamu wakawa moja, Mayahudi wakaanguka. Leo Myahudi anatumia fimbo ile ile kuwagombanisha Waislamu na fitna ile ile kuwafarakanisha Waislamu na watu wale wale. Ndio maana unaona leo Waislamu hawana nguvu. Lakini tukiamka hapa, kila mmoja akabaki na msimamo wake. Mimi naona maulidi nafaa, wewe unaona haifai. Wewe baki na msimamo wako, mimi nabaki na msimamo wangu, lakini sote ni Waislamu. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wewe unaona khitma haifai, yule anaona inafaa. Wewe baki na mtazamo wako, yule baki na mtazamo wako, lakini wote ni Waislamu. Yani inapokuja issue, when it comes about Islam, letu linakuwa moja. Ndio maana unaona wenzetu wale Mayahudi na Wazayuni, inapokuja issue yao lao linakuwa ni moja, lakini sisi inapokuja issue ya Uislamu bado tupo lumwage lumwage. Ndio maana tumekuwa hatuna izza, tumekuwa hatuna nguvu. Lakini lao tungekuwa na nguvu leo Waarabu wasingekuwa vile. Tunategemea sisi, ni wapeni siri moja, tunategemea sisi ile ibada ya hija na manufaa inayopatikana katika ibada ya hija, Waislamu wangenufaika duniani kwa kiwango kikubwa sana. Moja ya sehemu ya mikakati ya kuwafanya Waislamu wadhoofike katika ulimwengu na lao lisiwe moja, ni kuto kuwafanya wawe wamoja katika ibada ya hija. Yaani hakuna mkusanyiko unaoweza kuwakusanya watu milioni 3 duniani zaidi ya mkutano wa hija. Hakuna. Lau kama Waislamu wangekuwa wanatumia mkutano wa hija kila mwaka kujadili mambo yao ya Kiislamu, Waislamu wangekuwa mbali sana. Lakini leo mkienda Maka mtaambiwa, nyie kutoka Tanzania, nyie mtaka upande ule, nyie kutoka wapi Yemen, nyie upande ule, nyie kutoka China, nyie, na hamruhusiwi kuinteract. Hamruhusiwi kuinteract. Mkienda kuinteract pengine kwenye tawafu ndio mnakwenda mna interact, lakini kila mmoja kawekwa rumwage rumwage. Mkienda katika viwanja vya Arafa, khutba itakayotolewa kwanza watu wanakaa wanaihariri ile khutba. Yaani sio issue ya kwanza kuzungumzia habari za Uislamu duniani kwamba jamani, Uislamu uko kadha kadha, maendeleo ya Uislamu kadha kadha. Yaani khutba ya Arafa isemi hivyo. Khutba ya Arafa watu wanakaa chini wanaihariri. Yaani unakuja kuiwa maneno wewe ambayo pengine hata hayakuvumbui akili wala hayaonyeshi mshikamano kwa katika umma duniani. Yaani wanatoa khutba ambayo wanayotaka wao ndio unagewa khutba hiyo. Lakini lau kama Waislamu wangetumia mkusanyiko ule kujadili ajenda zao za Kiislamu, Waislamu wangekuwa wako mbali sana, mbali mno, mbali mno. We compare Kompea khutba ya Mtume katika viwanja vya Arafa, kompea khutba ya Mtume na kompea khutba za leo zinazotolewa katika viwanja vya Arafa. Ile khutba ya Mtume ipitie. Hata leo ukiingia katika Google, andika khutba ya Mtume, itakuja hata Kiswahili, soma maneno yake, namna Mtume alivyoongea katika viwanja vya Arafa, namna alivyozungumzia Uislamu duniani, kisha angalia khutba za leo katika viwanja vya Arafa. Ndio utagundua kwamba Waislamu hawatumii fursa ya ule mkusanyiko. Leo wafanyabiashara, Mwenyezi Mungu anazungumzia ibada ya hija, liyashhadu manafia lahum, kwamba watu waende wakashuhudie manufaa yanayopatikana katika ibada ya hija. Lau kama Waislamu wangetumia mkusanyiko ule, wafanyabiashara wa Kiislamu wakakutana wakajadili mambo yao ya kibiashara na kimaendeleo, Waislamu wangekuwa mbali sana. Lau kama pesa inayopatikana katika ibada ya hija na umra kila mwaka, lau kama wangeamua kuirudisha kufanya maendeleo ya Waislamu duniani, Waislamu wangekuwa mbali sana. Billions of money, billions of dollars zinapatikana katika ibada ya hija. Lakini nani kawahi kuona manufaa inayopatikana katika ibada ya hija ikamrejea yeye kuja huku, Muislamu akanufaika, akajua bwana, ule urithi wetu wa Kiislamu, pesa inayopatikana tunufaisha sie zaidi na zaidi. Mwaka juzi nimeona dili ya dola bilioni 198, Saudia anakwenda kununua silaha kwa Marekani. Dola bilioni 198 Msaudia anakwenda kununua silaha kwa Marekani. Yaani pesa ile ile ya ibada ya hija, pesa ile ile ya umra, ndio ile anakwenda kugawa Marekani, anakwenda kujiimarisha kiuchumi. Pesa ile ile. Manake niliwaambia Msaudia yeye ana source of income, yani vile zile masadiri al-iqtisadia, vile vyanzo vyake vya uchumi ni viwili tu, mafuta na ibada ya hija ile na umra. Vyanzo vyake ni pesa, yani utajiri wake wote Saudia uko hapo. Lakini mwisho wa siku Marekani naye anapata fungu katika pesa ambayo watu wanakwenda kutekeleza ibada ya hija. Lakini je, Waislamu wananufaika? Lau kama Waislamu ungekuwa lao moja wangenufaika, lakini leo nguvu hiyo iko wapi ya Waislamu? Farriq tasud, divide and rule, wagawe watawale. Myahudi kafanikiwa hapo, na usingizi huo kuwazindua Waislamu ni ngumu, ni ngumu kuwazindua katika usingizi. Labda Mwenyezi Mungu mwenyewe aamue kuleta rehema zake, ndio Waislamu watakuja kuzinduka. Lakini kila mmoja aliyekuwa hapa na dhehebu lake na mtazamo wake. Huu mchezo wa madhehebu umetoka wapi? Yaani dhehebu, mtu anaambia dhehebu la Mtume alikuwa dhehebu gani? Mtu anaambia alikuwa Ibadhi, alikuwa Shia, alikuwa Salafi, alikuwa Ahlus-Sunna. Mtume alikuwa dhehebu gani? Abubakar alikuwa dhehebu gani? Umar alikuwa dhehebu gani? Uthman alikuwa dhehebu gani? Ali alikuwa dhehebu gani? Umar ibn Abdul Aziz, wengine walikuwa madhehebu gani? Yaani tumekuja kutengenezewa mifumo na mazingira ya kufarakanishwa, kila mmoja akajiona ni bora kumshinda mtu mwingine. Leo tumekuwa hatuna nguvu. Imetoka wapi hali? Myahudi kafanikiwa katika eneo hilo. Tukizinduka hapo tutakuwa na nguvu kubwa sana. Tukilemaa hapo, ila kiyama saa Uislamu unakuwa hauwezi kuwa na nguvu. Ndio maana leo wanaweza wakapigwa Waislamu, lakini hakuna anayeweza kutetea. Hakuna anayeweza kutetea. Na mbaya zaidi, tupo wengi lakini tumekuwa hatuna nguvu. Kwa sababu gani? Hatuna imani na ikhlasi ya kweli. Mwenyezi Mungu aliwapa ushindi vita Badri Waislamu wakiwa 313 tu. Leo tupo wangapi duniani? 313. Mungu anawapa ushindi. Leo tuko billions, mabilioni kwa mabilioni duniani, lakini hatuna nguvu. Hali imekuwa hivi. Mbona wale walipata ushindi? Ikhlasi na imani ya kweli katika mioyo yao ndio ikawafanya wale wakawa watu katika watu. Ndio unaona leo Uislamu umesimama kwa sababu walikuwa na imani ya kweli. Leo watu imani hatuna na tumeingia katika mifumo yao. Unajua Myahudi akiwa anapanga mpango wake, hapangi mpango wa siku 5 au 10 mbele. Sio Waislamu ndio tuna mipango ya siku 10 au siku 20 mbele. Lakini Myahudi akipanga mipango yake anapanga mpango wa miaka 200 mbele. Ndio maana mnaona leo Waislamu tukiwa na msikiti hapa tunakuwa na kieneo cha siku ya mita 1000, siku ya mita 2000. Wenzetu wakiwa na mpango wanatoka hapo wanakwenda huko Visiga, Msanga huko, wanachukua eneo ekari 1000 wanachukua. Yaani nyie mnawaza mwaka mmoja mbele, wao wanawaza miaka 200 mbele. Tena wanavyowaza kimkakati, wanaweza wakakaa wao wenzetu wakawa wanajua kabisa kwamba ardhi fulani ina madini, wanakwenda wanawekeza kwenye ile ardhi, wanachukua ekari 500, Ekari 200 wanachukua, inakuwa ni ardhi yao. Pale watapata madini pale, wanajua ardhi fulani na wanakwenda wanachukua. Si mpango huo hatuna, lakini Myahudi mipango yao inakuwa ni ya mbele zaidi. Sasa unajiuliza, Waislamu tumerogwa na nani? Yaani sisi tunaamini kwamba tukiwa na msikiti kama hivi kasehemu kadogodogo tumemaliza. Kumbe mabwana, Uislamu bila uchumi hauwezi kwenda. Mtume alipofika Makka, alipofika Madina, cha kwanza kabisa ilikuwa ni kuhakikisha watu wanakuwa lao moja. Pili, watu wanakuwa na uchumi. Yaani mkishakuwa na uchumi, rahisi Uislamu kwenda mbele. Unajua mtu akishakuwa fukara, mtu akiwa fukara, akiwa hana uchumi, hata akili yake inakuwa haiwezi kuwa sawa sawa. Yaani Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi aliwahi kusema, man lam ya'kul bifasihi lam yatakallam min aqlihi, yule ambaye hawezi kula kutokana na uchumi wake, yani mtu ambaye hana uchumi hawezi kuongea kutokana na akili yake. Ukiwa una uchumi, akili yako unakuwa unaongea kutokea tumboni. Yaani inakuwa ipo hivyo. Sasa ili mambo yaweze kwenda, Mtume alitengeneza uchumi. Na ndio maana unaona Mayahudi wanajiimarisha kwenye uchumi, wanajua ili tuendeshe mambo yetu lazima tuwe na uchumi mkubwa. Wanainvest katika baadhi ya maeneo mengi duniani. Ndio maana hata katika bidhaa 10 utakazotumia wewe kwa siku, lazima kuna bidhaa moja itakuwa ni ya Mayahudi, lazima. Na wana pasenti yao ipo. Ukienda kupanda gari, ukienda sheli, kuna baadhi ya sheli za kwao, lazima utawachangia. Kwa nini? Kwa sababu ya uchumi. Leo Waislamu tumekuwa hatuna uchumi, bali hata kama tuna uchumi, ule uchumi wenyewe umekuwa hautumiki katika Uislamu. Leo chukua matajiri 10 Tanzania hii, matajiri 10 wenye pesa 10 watakuwa ni Waislamu wote. Top 10 ya matajiri wote ni Waislamu. Lakini ajabu ni kwamba hao Waislamu wenyewe Tanzania wamekuwa hawana izza, hawana nguvu. Kwa nini? Yaani Myahudi kafanikiwa mpaka kuwatenza nguvu nyinyi. Hata kama mkiwa na uchumi, ule uchumi wenu unakuwa hauna manufaa. Hauna manufaa. Leo mnashangaa Waislamu, haya tujenge hospitali za Kiislamu, wake zetu wanakwenda kushikwa na wanaume ambao sio wanaume zao, wanadhalilishwa, tujenge. Hizo hospitali za Kiislamu mpaka leo ziko wapi? Kwani hatuna matajiri wa kujenga hospitali zile? Mbona hawajengi? Yaani imefika mahala mpaka tajiri anaogopa fitna, nikijenga pale biashara yangu itayumba, Mayahudi nitakuwa. Yaani imefika mahala kwa kiwango hiko tumefaraka mpaka matajiri wanaogopa. Tumefikia kwenye kiwango hiko. Leo umfuate tajiri uende na mpango hasa, mpango wa maana umfuate. Bwana kuna mpango 1, 2, 3 na anaweza kufanya. Anakwambia bwana mpango huo bwana, yani anakwepa kwepa, hafanyi. Kwa nini? Kwa sababu anajua nikifanya nitakuwa sifanyi biashara na Mayahudi. Na yeye anajua ana partnership na Mayahudi kwenye biashara zake. Imefikia kwenye kiwango hiko. Kwa hiyo Waislamu Mayahudi wametugawa. Farriq tasud, divide and rule. Lau kama tukiungana nguvu yetu inakuwa ni moja. Lakini wamefanikiwa hapa. Hiyo principle ya wagawe uwatawale. Na ukitaka kumtawala mtu hakikisha watu hawaungani. Lao haliwi moja, utamtawala miaka mingi sana. Lakini lao likiwa moja uwezi. Hata ndugu ukitaka kuwatawala nenda kawagombanishe. Ndugu wakiungana hivi uwezi. Lakini ukiwagombanisha mtu na ndugu yake, kaka yake hawaelewani, unaweza ukawaongoza ukawafanya unavyotaka. Na ndicho kinachotokea katika umma wa Kiislamu leo. Tupo lumwage lumwage, hatuna nguvu, tuna mali, tuna kila kitu katika dunia, lakini hatuna izza, sulta, ile nguvu ya Uislamu haipo. Iko wapi? Wamechukua Masayuni, wamechukua Mayahudi. Kwa nini? Wamefanikiwa kukaa juu yetu. Na Mtume alitabiri hiki kitu kwamba itakuja zama Waislamu watakuwa wengi, lakini itakuwa kama povu la bahari vile. Yaani povu la bahari ni jingi, lakini halina faida yoyote, huwezi kufuria, huwezi kufanya chochote. Ndio hali ilivyo leo tunavyoona. Waislamu ni wengi, lakini hatuna manufaa yote katika umma wa Kiislamu. Leo hapa itokee tu imamu asimame swala ya Ijumaa atangaza jamaa tutaka milioni. Wallahi kuipata milioni hapa ni issue. Na Waislamu wameswali hapa takriban 1000 na kuna watu matajiri, lakini milioni moja haipatikani. Yaani unajiuliza wingi huu una faida gani katika umma wa Kiislamu? Yaani kuna mentality na mindset tumejengewa Waislamu kiasi ambacho dini yetu tumeiona haina thamani. Leo tumekuwa hivyo, tuna nguvu. Ndio hali tuliotengenezewa hii leo. Lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaamini nguvu hii itarejea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watakaokuja kuirudisha hii nguvu ni wale ambao watakaokuwa na ikhlasi na nia ya kweli, na umma huu utasimama. Na Mwenyezi Mungu hashindwi kuwaleta watu wenye imani ya kweli wakaja kuupambania umma. Mwenyezi Mungu anaweza akatuondosha sisi akawaleta watu ambao wanaweza kuja kuipigania hii dini. Mwenyezi Mungu anao uwezo huo. Na uzuri katika miongoni mwa dalili ya kiyama, hakiwezi kusimama kiyama mpaka Uislamu utawale hii dunia. Kwa hiyo watakuja watu, Mwenyezi Mungu atawaleta watu wenye kuja kuutetea umma, lakini sio sisi. Sisi tumeshindwa. Wazayuni wamekaa juu yetu. Farriq tasud, wagawe watawale. Divide and rule ndio kinachotokea hata kwa Waarabu, ndio kinachotokea hata wale mnaowaona wengine wamewekwa pale, wale ufalme ule wa Saudia, ufalme wa Jordan ule. Unajua hata ule ufalme wa Saudia watu hawajui umetoka wapi. Yaani kuna mtu ukimuuliza unajua ule uliingiaje? Kutoka King Fahd yuko pale. Unajua utawala uliingiaje? Watu wengi hawafahamu. Sasa ni vizuri kufuatilia haya mambo ili mtu uweze kujua. Kuna fitna kubwa inayoendelea. Siku moja nitakuja kuwaeleza katika darasa zijazo fitna iliyoanza tangu enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Tangu ilivyoanza wakati huo mpaka leo kuna fitna inaendelea. Kuna fitna baada ya Mtume kufariki tu, fitna iliingia. Kuna fitna iliingia katika umma mpaka leo ile dhambi inaendelea kututafuna sisi. Yaani ilifika mahala masahaba waliuana wao kwa wao. Yaani fitna iliingia, ile fitna mpaka leo ipo. Ilifikia kiwango hiko. Watu waliuana. Ukisoma kwenye historia vita ya Jamal, Buqaatu Jamal, ukisoma Ghazwatu Siffin, yani ukisoma kwenye historia kuna vita masahaba walipigana wao kwa wao. Fitna ilianza kuingia toka wakati huo mpaka leo tumepoteza dira Waislamu. Mpaka leo tumekuwa sio wamoja. Mpaka leo hali imekuwa mbaya. Kwa mfano katika vita ya Jamal Waislamu walikufa takriban 15,000. Masahaba Waislamu wao kwa wao wanapigana 15,000. Soma katika historia vita vya Siffin, Ghazwa Siffin, Waislamu wao kwa wao 30,000 wao kwa wao wameuana. Hao wanamtaka huyo kiongozi, yani furqa imetokea, fitna mpaka leo Uislamu umekuwa uko lumwage lumwage. Yametokea makundi, mara huyu Ibadhi, mara huyu Shia, mara huyu nani, huyu nani, yametokea makundi ya kila aina. Leo Uislamu umekuwa, lakini Mtume hakutuacha hivi. Tena Mtume alituambia kwamba mimi ninakuachieni vitu viwili, inni tarikum fikum thaqalaini, nakuachieni vitu viwili hivi, mkishikamana navyo hivi lan tadhillu ba'di, hamtopotea kamwe. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume katuambia, katuachia kitabu chake, lakini Mtume katuachia sunna zake. Kitabu cha Allah katuachia na mwenendo wake Mtume, lakini watu walipoacha kitabu cha Allah na mwenendo wa Mtume ikawa lumwage lumwage. Mpaka leo Uislamu unaona umefika katika hali hii. Sasa sijui kama hali tunavyokwenda itakuwa sawa, lakini tunaamini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hali itakuja kuwa nzuri. Leo nilikuwa nimekusudia, manake hii haikuwa topic yangu, nimejikuta nimeingia tu, lakini leo hasatan nilikuwa nimekuja kuzungumzia kuhusiana na habari ya roho. Kama tulivyosema katika darasa iliyopita, ilikuwa tuje kuzungumzia habari ya roho, roho na nafsi. Nafsi ni kitu gani na roho ni kitu gani? Na kuna tofauti kati ya nafsi na roho. Mwanadamu akilala tunasema anakufa. Kinachokufa ni nini? Kwa hiyo ulama hapa wanasema kuna tofauti kati ya nafsi na roho. Na tunasema anakuwa amekufa, lakini mbona mapigo yake ya moyo na tunamuona anapumua. Kwa ulama wanatuambia kinachotoka hapa kinakuwa ni nafsi. Roho inakuwepo katika mwili, lakini nafsi yake ndio inakuwa inatoka. Sasa roho ya mwanadamu inatokaje? Katika mazingira gani? Ukitaka kumjua mtu roho yake inatoka katika mazingira aina gani? Na nafsi ni kitu gani? Ulama wanasema nafsi zimegaiwa katika makundi mengi, lakini roho inabakia kuwa ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anajua roho ni kitu gani. Lakini unaposema nafsi, maana yake ni tabia, ni ule mwenendo wa mwanadamu uliokuwa ndani ya mwili wake, ndani ya roho yake, ndani ya mwili wake, ndio kitaitwa nafsi. Ukimwona mtu anakunywa pombe, anazini, anafanya hivi, anafanya hivi, ile nafsi inaitwa nafsi, tabia, mwenendo wa mwanadamu ndio nafsi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la amaratun bisui, nafsi inamwamrisha mtu kufanya mambo yaliyokuwa maovu na machafu. Na kipi kinachoenda kuadhibiwa, nafsi au roho? Inayomwamrisha mtu kufanya maovu na machafu ni nafsi. Je, inayokwenda kuadhibiwa ni roho au nafsi? Kwa hiyo hapa kuna somo kubwa unaweza kulipata, na namna gani mwanadamu roho yake inatoka katika mwili wake.
Yani elimu ya kujua roho ya mwanadamu inatoka. Hili ndio somo ambalo nilikusudia kutaka kuja kulieleza, lakini nikajikuta nimeingia kuelezea habari ya geopolitics ya masuala ya Middle East kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea katika ardhi ya Middle East. Nichukue somo hili dakika 5 ama 10, Allah akijalia nitakuja kumalizia katika darsa ya Jumatano. Kuhusiana na ishu ya roho ya mwanadamu, namna inavyotoka na roho ni kitu gani, na mwanadamu atajuaje kama roho imetoka na anaanza kujihisi vipi? Yani elimu ya kujua roho inatoka, roho yenyewe ni nini ili uweze kujua. Lakini huwezi kuijua roho ni kitu gani kwa sababu ni elimu ambayo Allah ameificha, lakini kuweza kujua roho ya mwanadamu inatokaje katika mwili wake. Hili ndio somo ambalo nilikusudia kutaka kulieleza. Ulama wanatuambia mwanadamu anapitia hatua 5. Yaani wakati roho yake inatoka anapitia hatua 5. Roho ya mwanadamu inapotoka anapitia katika hatua 5. Na hatua ya kwanza ambayo mwanadamu anaipitia katika somo la roho ni pale ambapo Mwenyezi Mungu anaponadi kuambia malaika au kumwambia malakul maut, malaika mtoa roho, kwamba fulani bin fulani ahadi yake imefika kwa ajili ya kuondoka, kwamba fulani bin fulani au Juma Abdallah, kwamba siku yake ya kuondoka imefika. Anayetoa inadi hiyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndo anajua nani siku yake ya kuondoka imefika, na anayepewa mamlaka ya kwenda kutoa roho hiyo anakuwa ni malakul maut, ndo anayeambiwa bwana, roho ya fulani siku yake imefika ya kuondoka. Kwa hiyo ukiona roho ya mwanadamu inakuja kuchukuliwa, Allah ndo ametoa agizo hilo kwamba fulani bin fulani roho yake imefika siku ya kuondoka. Kwa hiyo malakul maut sasa anaangalia na kukutafuta uko wapi kwa ajili ya kuja kuchukua roho yako. Hiyo ni hatua ya kwanza, roho ya mwanadamu. Lakini hatua ya pili, ulama wanatueleza ya kwamba roho ya mwanadamu namna inavyotoka inaanza kutoka kwa stage. Inaanza kutoka kwa stage. Roho ya mwanadamu huwa inaanza kutoka kuanzia chini kwenye kidole. Ulama wanatuambia roho ya mwanadamu inaanza kutoka kwenye kisigino, kwenye kidole, kuja kwenye goti. Yani mwanadamu anaanza kufa, roho yake inaondoka, inatoka taratibu. Kwa wale ambao waliowahi kuuguza mgonjwa, roho yake ikiwa inatoka, roho yake huwa inaanza kutoka kuanzia kwenye kidole huko na kwenye kisigino. Kabla ya kufika huku juu, roho yake inaanza kutokea huko. Kwa hiyo mguu unaanza kufa, goti inaanza kufa, kuja kwenye mapaja, roho ya mwanadamu inatoka kwenye stage hiyo. Yaani roho yake huwa haitoki ghafla tu kwamba pupa, inaanza kufa kuanzia kwenye kidole. Ulama wanatueleza hivyo. Lakini hatua ya tatu, ulama wanasema ufikia roho ya mwanadamu kuja mpaka kwenye kifua. Yaani inakuja roho ya mwanadamu inafika hapa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Qur'ani anasema kalla idha balaghat taraqi wa qila man raq. Mwanadamu ile taraqi wanasema ni mfupa uliokuwa juu ya kifua. Mwanadamu inakuja roho yake inatolewa mpaka kwenye juu ya kifua. Ndio maana mwanadamu akiwa anakufa unaona kifua kama vile kinakuwa kinajaa, anapumua kwa shida kuja kifuani. Roho ya mwanadamu inakuja mpaka inafika kwenye taraki. Taraki ni mfupa uliokuwa juu ya kifua. Roho yake inafika hapa na huwezi kuiona. Wanasayansi waliwahi kufanya utafiti kutaka kujua roho ni kitu gani, wakawa wanamchunguza mwanadamu wakati anakufa. Ndio maana unakuta wale madaktari wakiwa wanataka kuokoa uhai wa mtu wanakuja kupush kwenye kifua, wanaamsha yale mapigo ya moyo. Kifua cha mwanadamu kama vile kinakuwa kinajaa. Kuna baadhi ya wakati kwa walouguza mgonjwa unakuta tumbo linakuwa limebana sana, kifua kinakuwa kikubwa sana, roho yake ikiwa inatoka. Kuna mfupa unaitwa taraki upo hapa, roho ya mwanadamu inakuja mpaka hapa. Hata madaktari wakipushi kushtua mapigo ya moyo inakuwa wapi? Roho ishafika hapa. Na ndio muda Mwenyezi Mungu anasema wale watu wanakuwa wanaulizana kwamba daktari yuko wapi wa kuweza kumtibu huyu leo. Malaika wanaulizana kwamba yuko wapi daktari anaweza kumuokoa. Madaktari wanahangaika kupushi pale, lakini wapi? Roho ishafika hapa kwenye taraki, kwenye mfupa. Kwa hiyo mwanadamu roho yake inapotoka inaanzia chini na kuja mpaka hapa, lakini wewe unakuwa huwezi kuiona, lakini unaona ishara za aina hiyo. Lakini ulama wanatueleza ya kwamba mwanadamu anapata shida sana wakati wa kutoka roho ikiwa imefika hapa kwenye hulqum, imefika kwenye koromero. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa dhanna annahu alfiraq waltafat as-saq bis-saq Ila rabbika yawma idhin almasaq. Mwanadamu huwa anahangaika. Ukimwona mgonjwa anahangaika kushoto na kulia, anaanza kuona, anaonyeshwa. Ulama wanatuambia mgonjwa akiwa anageuza sura kulia na kushoto huwa anaonyeshwa kule ambapo anakwenda. Na aya hii ulama wanasema ni dalili, Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba mwanadamu anaona anapoenda. Kwa hiyo roho ya mwanadamu inapotoka huwa anaonyeshwa kule anapoenda. Kwa hiyo ndio maana unaona mwanadamu anakuwa anahangaika, roho yake ishafika kwenye koromelo. Na ulama wakatumia aya inasema falaula idha balaghatil hulqum, roho ya mwanadamu inapofika hapa kwenye hulqum, kwenye koromelo, manake inathibitisha kwamba roho ya mwanadamu inakuja inavutwa mpaka kwenye koromelo, inakuja kutokea juu ya utosi, ndio roho ya mwanadamu inatokea hapo. Sasa inatokaje? Ulama wanasema inakuwa ni siri, ni elimu anaojua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu anaanza kufa kuanzia chini, kuanzia chini roho ya mwanadamu inatokea huko. Kwa hiyo mtu akikuuliza kwenye imani, unaamini katika roho? Naamini katika roho. Je, unaweza kunionyesha roho? Huwezi kuiona, bali kuna ishara ya kuonyesha roho inatoka, lakini huwezi kuiona kwamba roho ni kitu fulani, huwezi kuona. Mwenyezi Mungu hapa anatuonyeshea dalili za kuonyesha roho inavyotoka, lakini hakuna mwenye elimu ya kujua roho ni kitu cha aina gani. Lakini roho inakuja mpaka hapa, inakuja mpaka kwenye hulqumu hapa, hata falaula idha balagatil hulqum. Mwenyezi Mungu anasema mpaka inafika hapa kwenye hulqum. Na kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Yani wakati roho ya mwanadamu inatoka, Mwenyezi Mungu anasema, yani Mwenyezi Mungu anakuwa yupo karibu zaidi kulikoni nyinyi wanadamu, japokuwa nyinyi mnakuwa hamwezi kuona. Yule mwanadamu anakuwa yupo karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kulikoni nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema yeye anakuwa yupo, wao wapo karibu zaidi na yule mwanadamu kulikoni nyinyi. Nyinyi mnakaa na mgonjwa hapa kitandani, mnamuona anakata roho. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo anakuwa yupo karibu zaidi kulikoni nyinyi wanadamu, ila nyinyi mnakuwa hamwezi kuona. Lakini mgonjwa anakuwa anaona anapoenda, kuna vitu anavyokuwa anaviona, nyinyi mnakuwa hamwezi kuviona. Mwenyezi Mungu anathibitisha hilo. Hiyo ni stage ya nne, mwanadamu anakuwa tayari, anakuwa anaona hapo mtamuongelesha, na roho ikishafika hapa ndio mnaanza kuona yule mgonjwa anaanza kuunguruma tu tena, hakuna kinachopita, hakuna kinachokwenda, roho yake ndio inaondoka. Na hapo riziki zake zinakuwa ndio zimefungwa hapo, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka, ndio mgonjwa unaona anahangaika. Na stage ya tano ndio roho ya mwanadamu inakuja kumaliziwa, kuchukuliwa. Na hapo ndio wanakuja wale malaika wabaya kuja kuchukua roho ya mwanadamu. Kama ni malaika wabaya wanakuja, kama mtu alikuwa ni muovu wanakuja wale malaika wabaya kuja kunyofoa ile roho kwa nguvu. Ile roho ya mwanadamu inakuja kunyofolewa kwa nguvu na malaika wabaya. Ishafikia huku roho ndio inatoka, wanakuja kuinyofoa kwa nguvu. Mwenyezi Mungu anasema wanaziati gharqa, anawazungumzia wale malaika waovu wanaokuja kuchukua roho kwa nguvu. Wanaziati gharqa, roho ya mtu muovu inakuja kuchukuliwa kwa nguvu. Ndio kuna baadhi ya wakati mtu akiwa muovu, roho yake wakati inachukuliwa, mnaweza kuona kama vile kuna mkiki mkubwa unatokea, nguvu kubwa inatumika. Ulama wanasema wale wanakuwa ni malaika waovu, malaika wabaya wamekuja kuchukua roho ya mtu mbaya. Yaani wale malaika ambao wanajihusisha na kuchukua roho za watu wabaya, sio malaika wabaya, malaika ambao wanajihusisha au wametengwa maalum kwa kazi ya kuja kuchukua roho za watu waovu, wanakuja kuchukua roho ile kwa nguvu. Bali ulama wakatuwekea dalili, alama za mtu kufa. Huwezi kuiona roho, lakini unaweza kuona alama za kuonyesha kwamba huyu mtu atoki. Ulama wakasema jambo la kwanza ni istirkhaul qadamaini, nyayo kupata ubaridi. Yaani ukiona nyayo mgonjwa wako, nyayo inaweza kupata, inakuwa za baridi. Ulama wanasema ni ishara roho ya mwanadamu inaanza kutoka. Huwezi kuiona roho kwa sababu ni elimu anayojua Allah subhanahu wa ta'ala, bali unaweza kuona roho ya mwanadamu inatoka kwa kuona nyayo za mgonjwa zinaanza kuwa za baridi. Lakini jambo lingine ulama wakasema ulimi kuwa mzito. Yaani ukishaanza kuwa na mgonjwa kisha alikuwa anaongea kisha ulimi wake ukaanza kuwa mzito, ulama wanasema bihaithu la yastati'u almuhtadhar alqudratu ala alkalami, kiasi ambacho mtu ambaye yupo katika hali hiyo anakuwa hawezi kuongea. Ujue tayari hapa mgonjwa wangu huyu anaanza kurudisha namba taratibu. Yaani mgonjwa anakuambia nasikia uzito kwenye kuongea, akikwambia nasikia uzito, ulimi wake mzito, Ujue ni ishara kwamba roho yake inatolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuiona, lakini hizo ulama wanasema ni ishara, ni dalili kuonyesha roho ya mwanadamu inatoka. Uzito katika ulimi, mwanadamu akiwa anakufa roho yake ikiwa inatolewa, kunatokea uzito mkubwa katika ulimi. Ulama wanasema dalili nyingine ya kuonyesha roho ya mwanadamu inatolewa ni ghiabu fi sawadi aini almuhtadhar, ni kuondoka kwa kile kiini cheusi. Yaani mwanadamu ukipekenyua hapa kunakuwa na kiini cheusi, kikiondoka hiki ni ishara roho ya mwanadamu kuwa hapo. Ndio maana katika moja ya ishara madaktari nao hutumia kuangalia kwa mwanadamu amekufa ni kuangalia kumfungua macho hivi. Kuna kitu nao na vitochi vyao, kuna vitu wanaangalia. Sasa ishara kuonyesha mwanadamu kwamba hapa huyu naye sasa ndio anaelekea, ukifungua jicho lake hivi unaanza kuona kwamba kile kiini cheusi kinatoweka, na kikiwa hakipo kabisa ujue ndio tayari kaondoka. Lakini ishara mojawapo ya mgonjwa ni kuangalia hiki. Ulama wanasema ni ishara kwa roho yake inachukuliwa. Lakini jambo lingine ni inqita'u sauti, sauti kukata. Una mgonjwa unauguza, sauti ikaenda ikakata vup, sema sema na wewe, ni ishara kuonyesha roho yake kuwa inatolewa. Roho wakati mwingine inaweza ikawa inatolewa taratibu, yani mgonjwa anaweza akachukua mwezi, miezi miwili, roho yake ikawa inatolewa taratibu taratibu mpaka siku yake ile ya kuchukuliwa roho kuondoka, na ndo inanyofuliwa moja kwa moja. Na jambo lingine ni dhuhuru la akli, akili kuchoka. Kuna baadhi ya wakati unaongea na mgonjwa anakwambia nasikia akili yangu imechoka sana, nasikia kichwa changu kimechoka sana. Ulama wanasema ni ishara mtu roho yake inachukuliwa, ni ishara mojawapo roho ya mtu, yani mgonjwa akili kuchoka, nimechoka akili, nasikia kichwa kimechoka sana, ni ishara roho yake mtu. Huwezi kuiona, lakini ulama wanasema kuna ishara zimewekwa kuonyesha kwamba roho ya mwanadamu, lakini huwezi kuiona inapochukuliwa, kupelekwa huko inapokwenda, huwezi kuiona. Kwa hiyo ni somo la tauhidi kuamini kwamba roho ipo katika mwili wa mwanadamu, lakini elimu ya kuijua roho ni kitu gani Allah subhanahu wa ta'ala ameficha. Inshallah niishie hapa. Nimegusia nyanja nyingi, japokuwa nilitamani niingie sana kwenye somo hili, lakini kwa sababu nimechukua muda mwingi kuelezea yanayoendelea katika Middle East, nikomee hapa inshallah. Kama kutakuwa na mtu ana maswali, tupokee maswali mawili ima matatu, kisha baada ya hapo inshallah tuweze kufunga darsa. Mwenyezi Mungu akijalia, Jumatano tutakuja kuendelea katika kipande ambacho nilitaka tuzame katika darsa yetu ya leo, japokuwa muda mwingi meutumia katika kuelezea yanayoendelea kule Middle East inshallah. Nikaribishe kama kuna maswali mawili tuweze kufunga darsa yetu inshallah.